Kwa hiyo ukijiona tu umepata, jua akili inafanyaje? Inaondoka. Na nyie hamwataki watu ambao mnawaona ni dhaifu, kumbe hawa ndio wana ushauri mzuri katika maisha yenu. Kwa hiyo ningesema hivi, watu waliofanikiwa ilibidi wakae na watu wasiofanikiwa ili akili zao zifanyaje? Zisiondoke. Lakini sasa mimi akaunti yangu ina bilioni 20. Wewe unaniambia nini mimi? Yaani unanifundishaje hela mimi nitafute vipi? Ah brother, usitumie hela vibaya bwana brother. Usitumie hela vibaya brother. Sawa wewe una Mungu amekujalia, lakini hapana brother. Huwezi ukasema kwamba tufanye hivi tunaharibu hela kaka, vitaharibika. Yaani wewe unanifundisha mimi, wewe kibarua wewe fundi wewe kibarua unalipwa 20,000 kwa siku, unanifundisha mimi. Unajua nina kiasi gani? Huo ushauri angenipa wakati mimi bado nina 7,000, nalipwa 120,000 benki, sawa? Kazi yangu ya kawaida nalipwa hela ndogo, ningeuona bonge ya ushauri. Lakini kwa sababu nimepata, akili imefanyaje? Imeondoka. Kwa kila anayeongea unamwona anaropoka. Kwa hiyo ukitajirika, jamaa anafanyaje? Anaondoka. Anakuacha wewe na mali, ndio mnashangaa. Huyu ni kiongozi anasema mimi naweza nikawaua nyie. Naweza nikafanya jambo hapa, naweza nikaamuru kesho msitoke. Nilimuona mmoja kwenye TV, sio Tanzania, ilikuwa Burkina Faso. Alimwambia mimi naweza nikakuweka ndani wewe usitoke mpaka nitakapoamua. Anaongea. Lakini kabla iko cheo kukipata chenye mamlaka ya kuamuru kumweka mtu ndani mpaka atakapoamua, alikuwa anasema siku moja nikija kuwa kiongozi ndasimamia haki. Nikija kuwa kiongozi ndakuwa na upendo na raia wangu, sitakubali raia aonewe. Ila kapata cheo kasahau. Akili imefanyaje? Imeondoka.